Kuenea kule kufikisha. Wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alikuwa amekaa na baadhi ya maswahaba, inapita jeneza, alikuwa amekufa, alikuwa sio Muislamu, alikuwa ni Myahudi.
Naam.
Kwa heshima ya maiti Mtume akasimama, kisha akakaa, lakini kawa mazungumzo yake imebadilika, sio kama mwanzo.
Naam.
Maswahaba anamuuliza, ya Rasulullah, mbona upate shida? Aliyekufa sio Muislamu tena, alikuwa kupendi ya Rasulullah, hatupendi sisi maswahaba wako. Anasema ule ni katika umma wangu, leo niko hai na shuhudia umma wangu unapelekwa jahannam.
Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Karibuni katika kikao hichi chetu cha da'wa, kikao cha Tawhid Islamic Preachers. Kama nilivyosema, tumekuwa na mgeni wetu na muhadhiri mwenzetu, dai mwenzetu ambaye ni Isaac Sasaka, na niliwaahidi tutakuwa na part 2 ya simulizi atakaposimulia ahwani ya dawa. Kwa hivyo hiki kipindi ni cha ahwani ya dawa kule Ukambani, maana ni dai ambaye anajielewa, mtaweza kuona na wengine wamemuona katika video zetu, tumefanya naye video nyingi.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Washindwe katika
Tembea. Imesema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamefanyaje? Wamepotea, yani wamelost.
wamepotea, wanaenda motoni.
8:2 usiache
8:2 Qur'ani anasema watu wa Uislamu na washirikina wanaabudu makaburi na majitu mshindwe. 8:2, sikia maneno hayo.
Katika jina langu Riverside Vika Maroyo, shamba la mananasi.
Tembea haraka. Haraka haraka mwanangu.
Anasema hakika wanaamini kweli, ni wale ambao wanapokea na Mwenyezi Mungu, nyoyo zao hujaa hofu, Na wanaposoma aya zake huwazidishia imani na kumtegemea Mola wao tu.
Na hakika wanaamini kweli Asante. Asante.
Hawana kuamini mizimu, wala pango, wala shetani, wala makaburi, wala mengineo,
Hawana kuamini mizimu, wala pango, wala shetani, wala makaburi, wala mengineo. Islamu hatuabudu hiyo, tunamwabudu Mungu peke yake. Dini ya kweli 3:19 Qur'ani.
Bila shaka, bila shaka, dini ya haki, mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
bila wasiwasi wowote, ndio dini ya kweli
sana kule pande za Kisumu, pande za Meru, tumekuwa na yeye, ni muhadhiri ambaye anajielewa kama ninavyosimulia ndugu zetu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. So tunayezungumza naye si mgeni katika hizi harakati za dawa, lakini ako na akhwani za dawa na mitihani za dawa, na tunapenda kuwaambieni nyinyi Waislamu ili mjue hii kazi ina changamoto zake. Kwa hivyo nakukaribisha tena Ustadhi Isaac uweze kutuelezea habari za dawa na changamoto za dawa yako kule Ukambani.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani simwendee kiongozi wa umma, nabii wa Allah na mwisho wa mitume kwa ajili ya watu wote, sina budi kumshukuru Allah kwa kipindi cha pili, kwanza kwa neema kubwa ya Uislamu, kwa maana Uislamu ndio neema ambayo mwanadamu akipata aweza kushukuru kusema alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Jambo la kwanza, kazi ambayo tuifanya ni kazi aliyoifanya Habibul Mustafa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ni kazi ambayo Waislamu tumepatiwa majukumu ya kuifanya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini katika kufanya kazi kama hii lazima tumtazame ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ambaye amekuwa ni kielelezo kwetu sisi kama Waislamu kufanya kazi kama hii. Kwa muda wa miaka 23 Mtume alayhi salatu wasallam ameifanya kazi kama hii. Miaka 10 katika mji wa Maka, miaka 13 katika mji wa Maka na miaka 10 katika mji wa Madina. Mtume akaikamilisha kazi yake akaondoka. Leo ulimwengu mzima kunaadhiniwa mara 5 kwa siku kwa juhudi aliyoifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kwa muda wa miaka 23, 23 good years.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kazi ameimaliza, ameondoka. Responsibility ama jukumu iliyobakia ni kwetu sisi Waislamu. Leo maswahaba wako, leo mtume hayuko. Kwa hivyo jukumu iliyobakia sasa ni sisi Waislamu kuupeleka Uislamu, kutangaza Uislamu. Sasa tunajiuliza swali, kama mtume kafanya kazi hii kwa muda wa miaka 23, kaondoka duniani, kauli aliondoka nayo, je, nimefikisha? Maswahaba akasema naam, amefikisha. Akasema nifikishieni yule ambaye yuko hapa pia hapate Uislamu kama huu. Masikitiko yangu makubwa wa ndugu zangu Waislamu ni kuona mimi niko ndani ya Uislamu, Lakini leo tuko na kaunti tatu katika Ukambani. Tuko na Kitui County, tuko na Machakos County, tuko na Makueni County. Wanaharakati wanayefanya dawa katika sehemu kama zile, tuko Wakamba ni wawili. Kaunti tatu inategemea walimu wawili wanaozungumza Kikamba kwa lugha ya Kikamba waweze kuenea kule kufikisha. Wakati mmoja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alikuwa amekaa na baadhi ya maswahaba.
Naam.
Inapita jeneza, alikuwa amekufa, alikuwa sio Muislamu, alikuwa ni Myahudi. Kwa heshima ya maiti Mtume akasimama, kisha akakaa, lakini kawa mazungumzo yake imebadilika, sio kama mwanzo.
Naam.
Maswahaba anamuuliza, ya Rasulullah, mbona upate shida? Aliyekufa sio Muislamu tena, alikuwa kupendi ya Rasulullah, hatupendi sisi maswahaba wako. Anasema ule ni katika umma wangu, leo niko hai na shuhudia umma wangu unapelekwa jahannam. Leo ni wangapi wamewekwa Machakos County wamekufa aliyakuwa si Waislamu, hawajui Qur'an, hawamjui Allah, ilahi nasi ni Allah tabaraka wa taala, wameondoka hawajui mtume, hawajui Qur'an. Hatakayekuwa masuhulia wa kuhusu watu kama hao ni kina nani? Bila shaka ni sisi Waislamu, ni sisi ambayo inafaa kupeleka dini kule. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kule kushikamana kama Waislamu, tukumbuke ya kwamba changamoto sehemu za Ukambani, hapa Nairobi mashallah Waislamu wapo, lakini kuna town ambayo ukiingia na kanzu na kofia wana ukimbia. Ukiingia Kitui kuna sehemu ambayo ni interior, ukiingia watu ambao wanakukimbia, nashangaa Allah, huyu ni Muislamu ametokea wapi? Na zile fikra ambao wamepatiwa kuhusu changamoto za Ukambani ni fikra mbovu. Mambo ya shababu iliingia sehemu za Ukambani, nafahamu mnajua vizuri sana. Ukionekana kofia na kanzu, bila shaka chifu anaitwa, unamfahamu huyu mtu anafanya nini hapa? Kwa hivyo hizi ni challenge ambazo zilipatwa za kuzuia watu wasiingie katika Uislamu. Changamoto kama hizi ni sisi tuende kutoa watu zile fikra mbovu kwamba Uislamu ni amani, Uislamu ni dini ya watu wote, Uislamu sio dini ya kabila, sio dini ya mipaka. Wakamba si tuko, Wakikuyu wako, Waluya wako. Na mara nyingi napoingia sehemu za Ukambani, ukiangalia katika YouTube yangu, huzungumza lugha.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro.
Akaanza kuwatawadha wale wote, amubikia mundu wete wa Simioni Petro. Twende.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe watawadha miguu yangu mimi?
Aha. Bwana Yesu amukuja we Yesu wendo ndambya mao makwa. Petro aina mundu make enda amukulanye Yesu makulyo. Amukuja Yesu wendo ndambya mao makwa nye. Twende.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa,
Aha. Hey. Amra maondo angu ikandomesiwe. Aha.
lakini utalifahamu baadaye.
Lakini maondo ako kwa mwana baumbe.
Petro akamwambia, wewe hutonitawadha miguu yangu kamwe.
Amwewe Petro we Yesu we ndwindane mao makwa nditikila. Twende.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Yesu amwia nena ndi kuthambia mao mako Petro. Aha.
huna shirika nami.
Ndwimwe nakwa. Maliza.
Simioni Petro
Ila we Simoni Petro wewe Yesu amwena alio kuthambia mao ndwimwe nakwa amwiyata.
akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Aha. Bwana Yesu ti mao makwa memoka inetikila mwa. Aha.
hata mikono yangu pia
Na moko makwa nthambie Yesu.
na kichwa changu pia.
Na Muislamu hata na mbozi uboya athambazia mutwe moko na mao. Yesu Bible. Yuona na kindu kieni maya maandiko ma Bible nthini wa buku ya Yohana 13 kwambia mwezi wa 5 ni kwitotha moko mao na mutwe. Muislamu amino thambia moko na mao na mutwe athi musikitini kindu cha keli kiatu atianza. Kiatu atianza. Atianza nundu achao. Niambia Qur'ani ni minyamba hivyo. Qur'ani asiata 20:12 Qur'ani.
Surati Taha.
Ili twenda nwezi andu mausuisie mbathi mitwe ukethia mundu katika mutwe wake na mbathi maaneli lakini wa mkulie kuli ya maandiko mamba hivyo kuyandize ndo wakulie pastor. Katika mutwe wa mundu ausuisie mbathi maana tu niwakwinie mbathi tabiongoele ofaet lakini mukule maandiko manga imazeti hata na maandiko ni wailito mwana muno ati mundu mukamu wa unthini komano haleluya.
Akwatie nguwa sya Yesu na voa Yesu wakulilie Musu wangu ata nundu ni wabina wakwa waniva naye kone zindu ni wongwine bawa watangiwa. Twende wewe
Hiyo CD kali, maana ingeuzwa hiyo mpaka nje ya nchi.
au sio?
Inasema hivi, basi alipofika akaitwa, ewe Musa,
Ndio ila muzo wathenge yende wewe etwa.
bila shaka mimi ndiye Mola wako,
Ngai amwea tukathenge Mose we ninye Ngai waku twende.
basi vua viatu vyako,
Umye iatu ciaku Mose.
hakika wewe uko katika bonde takatifu la Tuwa.
Unaona pande la Mose watuma wako ikwa Farao. Mose aenda cia indo ekite iatu ciake, lakini la Ngai wa mweti amwe ndukathenge kindu chambe umye iatu ciaku nundu wa chao bala Mose wanenea na Ngai bai bandu batheu. Na twithaa twina mwikio ka Kristo mwathi unathe kanisani mwithaa mwina mwikio mwendete unena na Ngai ku bandu munenaa na Ngai ni bandu batheu. Twathi uvoya msikitini twenda unena na Ngai ku bandu unena na Ngai ni bandu batheu twele kumya iatu. Yesu ni Qur'ani. Maandiko mambo yameanzia kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 3.
3:3 inasema, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
Na asante. Mose la waithazia indo ni wonie kitheka kiakana mwaki. Eya andu make kale ibandi vango ne chao kiendele baya. Ila wathengeiye ni wewie wasia. Twende.
Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame,
Ila Ngai wonie Mose ni wathiuka ni kenda lilie.
Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti,
Ni wewie wazi wa Ngai kuma paya babisa.
akasema, Musa, Musa.
Amwe Mose Mose we.
Akasema, mimi hapa.
Mose aje niwa.
Naye akasema, usikaribie hapa,
Ngai amwe ndukathengeba lakini kuwe kuothe Mose waenda etha ekite iatu aide ni wekite iatu baiwa Ngai wa mwe ndukuumie iatu lakini leo wewe wazi wa Ngai amwe ndukathengeba. Kwa nini?
vua viatu vyako miguuni mwako.
Vua viatu vyako miguuni mwako, umye iatu syaku mauni mako. Umunthi twiwa kiatu cha Mose kila wewi aumye ni kiatu cha ngoo. We Biblia inasema usiongeze na usipunguze. We ngoo yaku ikia kiatu namba ciana na factory yesu isovasia yetu cia ngothi chaoni katika nthi ya Kenya. Teke vindu wa maandiko. Musa anaambiwa vua viatu vyako miguuni mwako, umye viatu syaku mauni mako. Ati Mungu alinena na Musa, vua kiatu, nataka nikupe mumeo, nataka nikupe mume wako. Mabika umazia hata mazia Mose eiwe aumye kiatu cha ngoni, no maandiko measia umye kiatu cha mauni. Maliza haya.
Inasema vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo
Mahali hapa unaposimama
ni nchi takatifu.
ni sehemu takatifu.
Takatifu.
Kwa hivyo kindu cha mbere tuona Muislamu ambeyasia kuthamba mau moko na mutwe, na Yesu ile wokie ni wabundizi amaniwa make toka katika Uislamu. Na Muislamu hata mbozi msikitini na mwe madhambazi ya mutwe moko na mao. Qur'ani 6:5.
Sura 5 aya 6.
Hata yule sikianga hapa Allahu Akbar, Allahu Akbar, leo ndio tafsiri hapo, kwa sababu watu husema Waislamu mwe maina mujano na we mundu uko maaketi kila akethukiizia mpaka Muislamu ambie amaziale kwina Muislamu ambie kwina saa 11 ho kilathi kivalwani we ndukila wathi kivalwani ukila wa ukyoboyenga iwe andu meka mekia alam na adhana ya Islam. Yaani watu wanaekanga alam na adhana ya msikiti.
Kikamba, hata kama mtu atakuwa amechukia ule Uislamu, lakini asema huyu ni kijana wetu, huyu ni mtoto wetu, watu msikize. Lakini changamoto za Ukambani, jambo la kwanza, sehemu ambayo nimetoka Kitui, tuko Waislamu 7. Baada ya mimi kusilimu, walionifuata katika majirani wako 7.
Changamoto ambayo ni kubwa sana ambayo iko pale
Ni Kitui area gani hasa? Maana ukisema Kitui mtu anaweza fikiria ni town, na town kuna misikiti kama tatu hivi.
inaitwa Mudha.
Aha.
Ukiingia katika YouTube utaipata Mudha.
Aha.
Mudha ni town ndogo sana katika Kitui County.
Aha.
Town ndogo sana. Sehemu ambayo nimezaliwa inaitwa Ikudha.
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 Aha.
Hiyo umetoa ni kutoka town mbali kidogo na town. Mbali sana na kuna town utaiona katika video mazingira yake utaiona.
Naam.
Sehemu ambayo nimetoka hakuna msikiti.
Naam.
Msikiti hakuna.
Naam.
Wale waliosilimu pale mpaka sasa ni mpaka nifike niwatumie vitabu ili waweze kufuatilia Uislamu.
Naam.
Ukitaka kupata Uislamu wa maana utakuja Kitui Town ndio utapata Uislamu.
Naam. Na hawatoki wenyewe kwenda kulingania
Ambaye hiyo ni almost kule kufika inakuwa ni ngumu because mazingira ya life, maisha kule ni magumu. Maisha ya Ukambani kule sehemu ya vijiji ni magumu. Kwa hivyo hata kama ni ustadhi amesoma dini, ako na hamu ya kuwafundisha waliosilimu, lakini hawezi kustahimili kukaa pale kwa sababu ya hali ya maisha kwa pale.
ile maisha.
Inabidi hata mtu akisilimu na asome dini, hawezi kurudi akapekea dawa nyumbani, inabidi akae kwenye town. Si kwamba Wakamba wako mashehe, la.
Naam.
Wakamba mashehe wako. Ukielekea Mombasa utawapata, ukielekea Garissa utawapata, lakini kwa nini asome dini kisha asirudi nyumbani kufundisha Uislamu nyumbani, anaenda kufundisha kule town? Mazingira vile yalivyo. Ukiingia Kitui Town, Kitui Town ambayo ni town kubwa ya Kitui, ingia ndani ya msikiti unakuta 99% ni watu ambao wamezaliwa katika dini kutoka Mombasa, kutoka Garissa. Wakamba waliosilimu ni wawili watatu. Swali najiuliza, kwani hii dini sio Wakamba?
Kweli hii ni changamoto.
Qur'ani sio kitabu cha Wakamba? Mtume Muhammad sio mtume wa watu wote?
Naam.
Vipi leo ukiingia msikiti Ukambani yote, ingia msikiti unapatikana Ukambani, utakuta watu from Northeastern wafanye biashara ndio wako pale. Wale Wakamba wamesilimu wako wapi?
Naam.
Wakisilimu kwa sababu ya mazingira, hata mtu akifahamu dini inabidi hawezi kaa pale nyumbani, anaenda kukaa kwenye town kwa ajili ya kutafuta maisha. Mimi niko na hamu ya dawa nyumbani ifike.
Naam. Na yote hii ili dawa ifike, ndio ile Allah aliposema watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Sasa huyu nafsi yako nayo, lakini sasa ile mali ya kupeleka dawa, ile mali Waislamu tumekuwa wagumu. Dawa inatakana kila miji. Kuna wakati nilikuwa naongea na moja wapo ya kijana aliyesilimu na alikuwa ni, yani hata ni mzee aliyesilimu na alikuwa ni ex-pastor Kamida. Anasema kwamba alipoingia Ukambani kama ulivyosema wewe, uliambiwa utoe kanzu alafu kaombewa utolewe mashetani. Alipoingia na kanzu tu hivi, ilipigwa simu kwanza, chifu akaitwa. Ashakuja wale walipuaji. Yani picture ya Uislamu inakuwa tofauti. Ukionekana na kanzu kule unajulikana wewe ni mtu mbaya, ama kama wewe si mlipuaji basi wewe ni chifu wa majini. Umekuja na majini, umekuja na mashetani, umekuja kuyamwaga Ukambani. So hii ni jambo ambalo linatakana liondolewe pale, na linaondolewa kwa njia ya kufikisha. Nadhani hii mambo ya corona iko njia ya kuisha, naona inaenda ikipungua pungua. So ndugu zangu Waislamu, hii ikiisha inatakana dawa. Tumeziongelea sehemu nyingi sana. Tumeongelea Ukikuyuni kule Kavuta, sehemu kule juu, mlima ule unaitwa mlima nini? Mlima Angai, Kiangai kule, mlima Angai kule juu. Na sasa kuna nyingine hii ya pande ya Ukambani kule kwa kina Ustadhi Isaac Sasaka. Hizi zote zinahitaji Baitul Mal. Hakuna Baitul Mal. Hizi dawa zetu hakuna Baitul Mal. Baitul Mal imebaki kuwa ni nyinyi Waislamu mnajitolelea, mnatoa na sisi tunapeleka dawa, kwa sababu sasa hivi hakuna mahala ati utaenda. Sasa hii hapa Isiri Waislamu ni wengi, kuna misikiti mingi, kuna akiba yoyote imewekwa ya dawa hapa?
Hamna kitu kama.
Hakuna mahala utaenda kwa shaka useme oh, tunataka kwenda dawa Ukambani ama Ukikuyuni kule, iko wapi amana ya dawa? Hakuna. Mpaka tuongee hivi Waislamu, yule mwenye dola 100, dola 50, dola 20, dola 200, dola 500 ajitolelee ili tupeleke dawa. Na hizi ni changamoto nyingi ambazo zinaendelea kule. Nimekuona ukiwa Ukambani na tumeona hali namna ilivyo kule Ukambani. Kuna wakati inafika mahala mpaka watu wanaanza kula ndege. Ndege unajua nini? Wakikuyu tunasema kanyoni.
Kuna haribika, hakuna chakula bana. Ha?
Nafikiri katika YouTube ukifuatilia utaona katika safari tulivyokuwa tunaenda Ukamba ambao unapatikana pale, wallahi ni hali ngumu na maisha ni magumu.
Naam. Naam.
Si kwamba Wakamba wapendi Uislamu, lakini zile fikra zilizopelekwa mbele kwao katika akili zao ndio inafaa tuziondoe.
Naam. Naam.
Si kwamba wako na chuki na Uislamu, lakini ni fikra mbovu waliowekwa.
Ni hawajui.
Kwa hivyo wanapoona Muislamu wanakumbuka ile ni message waliopatiwa, maybe kupitia TV, maybe kupitia magazeti, kupitia maredio, ndio kitu ambao wanachokiona.
Naam.
Kwa hivyo ni sisi kwenda kule na kuondoa hizo fikra katika akili zao, na kuingia kule kunahitaji tupate support. Kuingia sehemu za Ukambani mpaka tupate support ya kwenda kule na kwenda kukaa, because hautapata Muislamu kule akupe support. Kwa hivyo lazima ukienda kule huo umejiandaa. Na mimi kilio changu kikubwa ni Uislamu kuingia sehemu za Ukambani. Because imagine county tatu, Machakos County msikiti huko town, Kitui County msikiti miwili iko pale town. Enda Makueni, Makueni ndio kabisa msikiti ni kamoja,
Iko kule pande za Mutomo
iko sehemu inaitwa Wote, inaitwa Wote.
wote. Naam.
Wote ndio town kubwa ya Makueni County. Ile msikiti historia yake subhanallah, ni msichana aliyeenda Uarabuni, akaenda akasilimu, baada ya kurudi akapatiwa ardhi na babake alipokuwa akigawa shamba yake, akatoa msikiti, ikajengwa msikiti, akapanda ndege kurudi, amefika tu amekuwa mgonjwa akafa, akazikwa kule Arabuni, hata hakuja huku.
Subhanallah.
Hiyo ndio kitu aliyokifanya cha mwisho kabla ya kuondoka duniani.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Naam.
Na leo msikiti unaendelea, lakini ukiingia pale ni watu from Northeastern wanafanya biashara pale, Wakamba hawapo. Na huzuni kuona watu wangu wanakufa bila Uislamu, wanaondoka duniani bila kumfahamu Allah, wanaondoka duniani bila kufahamu Qur'ani kitu gani. Hii ni jukumu letu kama Waislamu ambao tushikamane kwenda kule kupeleka dawa, na naamini Madamu Amiri Yusuf amenitembelea leo kwa fikra ya dawa. Inshallah tutajaribu juu chini namna gani tutaweza kufika sehemu za Ukambani kwa ajili ya kupeleka dawa na hasa kuondoa zile. Lengo letu sio kusilimisha, sisi ni kufikisha
Na kufikisha tu, wama alaina ila
Ila albalagul mubin.
ila balagh mubin. Kwa hivyo hiyo ndio lengo ambayo tuko nayo ya kuelekea Ukambani kupeleka dawa inshallah, na biidhnillah najua Allah yupo, hii kazi hii atatufanyia rahisi inshallah, na nia yetu ataweza kutufikishia malengo inshallah.
Kwa hivyo huyo ndiye Ustadhi Isaac Sasaka ambaye anasimulia na amekuwa na simulizi za dawa kule Ukambani na Waislamu. Hii ni changamoto na tunatakana tujue kwamba hii dunia ni mapito na tumeitwa umma bora kwa sababu ya kufanya dawa. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf, sisi ni umma bora kuliko umma zote ambazo zilizotimilizwa katika dunia kwa sababu tunafanya mema, yani tunaamrisha mema, tunafanya dawa, watuminuna billah, na tunamwamini Allah ambaye ni mmoja wa kipekee, hana mshirika. Hii ndiyo jukumu letu kutangaza Uislamu, na tunawahimiza na kuwakumbusha sana kuhusiana na jambo la sadaka, kwani sadaka zenyu na zaka zinasaidia sana kupeleka Uislamu mbele. So wewe ambaye unatizama video hii, unapotizama mwekee Mwenyezi Mungu akiba nzuri, ama mkopeshe Mwenyezi Mungu mkopo mzuri ambao utakuwa hauna hasara na hauna riba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa maradufu. Unapokuwa kuchangia katika harakati hizi za dawa, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubariki na anakuzuia na majanga mengi, kwani sadaka inazuia vifo ambavyo ni vifo vya kudhalilika, inazuia ajali, sadaka inatibu maradhi. So ndugu zangu Waislamu, mnaposikiza hizi kada, kuweni wepesi wa kusaidia dawa. Kwa hayo machache narejesha kwa kauli tusikize Isaac Sasaka ako na kauli gani ya mwisho kwa ndugu zetu Waislamu.
Naam, kauli ya mwisho kwa Waislamu, lazima Muislamu akae na ajiulize ni kitu gani nimefanyia dini.
Naam.
Leo ukiswali ni kwa ajili ya nafsi yako, ukifunga nafsi yako, ukienda hija ni kwa ajili ya nafsi yako. Ni kitu gani umefanyia Uislamu? Leo Habibu Mustafa Nabii Muhammad akifufuliwa, akiondoka duniani, ameondoka hana baadhi ya meno kwa ajili ya Uislamu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hamza hakuna asiyejua historia yake. Leo kitu gani kiliomuondoa duniani? Aliweza kuuawa na kupasuliwa mpaka maini yake makafiri akaichezea pembeni kwa ajili ya Uislamu. Bilal ameteswa kwa ajili ya Uislamu. Leo mimi na wewe ni kitu gani tumefanyia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Nini ambayo umefanyia Uislamu? Ukifunga nafsi yako, ukiswali nafsi yako, ukienda hija nafsi yako, kwa ajili ya dini, ni kitu gani umekifanyia? Ndio Sheikh asema sadaka yako unapoitoa, msaada wako unapoitoa, inakuwa ndio sababu Muislamu kusema ya Allah, mimi nafasi ya kusema sikupata naye elimu kama hii sikuwa naye, sikuweza kwenda, lakini kile ambaye Allah amenipa niliweza kukitoa kikafikisha Uislamu. Hiyo itakuwa na sababu ya Allah, kwa ajili ya riziki nilienda kutafuta sehemu ya mbali nikaipata, niliweza kuitoa fi sabilillah, ikasaidia dini yako na tija imepatikana, watu kuingia katika dini, katika msaada wangu niliotoa watu wakaingia katika dini. Kwa hivyo Muislamu, jiulize ni kitu gani umefanyia Uislamu? Nini umefanyia Uislamu? Sio Uislamu ukufanyie. Nini wewe Muislamu umefanyia Uislamu? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.